Want to teach about do not defend your mistake. Do not defend your mistakes. Life is full of lessons. And every lesson have an impact in your life. Life is full of lessons. And every lesson have an impact in your life. When we talk about mistake, I'm talking a very important key in the life of an individual. Mistakes are very important when they are well taken. Makosa ni nzuri sana kama itachukuliwa in a positive way, because it is through mistake that we learn and grow. Kupitia makosa ndio watu wengi wanajifunza na kukua. A family can have a mistake, but it can learn through that mistake and grow. A company can make a mistake, but it can use that mistake to learn and grow. A leader can make a mistake, but can use that mistake to grow. Tell your neighbor, neighbor, the mistake you are making in your life, are they building you or destroying you? The mistake will only become relevant when you admit it and correct it and move forward. Your mistake will only build you, will only make you to grow if you admit it and correct it and move forward. Makosa ambayo unaweza kuwa unafanya kwenye maisha itakusaidia tu endapo utaijua kwamba nimekosea na nimekubali nimekosea na narekebisha hiyo makosa, alafu nasonga mbele. What you cannot correct, what you cannot admit, you cannot correct. What you cannot correct will not help you. Relationships are full of mistakes, but that relationship can only last and stand in people admit their mistake and learn through it. A business can only grow if you learn its mistake, admit them, correct them, and move forward. Hallelujah. Am I communicating to you? So there are a lot of things that happen when you defend your mistakes. When I talk about defending, is hiding your mistake. You don't want to recognize that you have mistake. You are hiding. Say defending, hiding, protecting it. So what things happen when you hide your mistake, when you protect your mistake? What happened? Number one, you cannot correct them. Any mistake you defend, any mistake you protect, that means you love that thing. Unapokuwa kinachotokea unapolinda makosa yako, huwezi ukarekebisha kwa sababu unaificha kwamba unaipenda. You cannot correct it. That means you love it, you are defending it. Number two, you cannot learn from it.
If you are defending your mistake, you cannot learn from it. Huwezi ukajifunza kitu kwenye hiyo makosa. Kwamba umekosea, mimi sijakosea. So huwezi ukajifunza kitu. Huwezi. Namba ngapi? Number 3. You will repeat the same mistake. You will repeat it. Because if you don't recognize that this is a mistake that I've done, I need to correct it. So you will repeat it. Utairudia. Makosa usiyoikubali utakuwa unarudia mara kwa mara. Utakuwa unajikuta kwenye ile makosa tena na tena, kwenye ile makosa. Ni makosa ya biashara, ni makosa ya utumishi, ni makosa ya uongozi kwenye kampuni, utarudia tena hiyo makosa. Na wanasema kwamba a mistake is what? It's not what? A mistake until it is repeated. So if you don't know that it's a mistake, you will repeat again. You will mess again. Namba ngapi? I'm moving very fast today. Eh? You will stagnate in that situation, or you stagnate in that mistake. What you cannot correct, you cannot go through it. Kile kitu ambayo hukitambui umekikosea, huwezi kuwa ndani yake, utabaki pale pale. So mistakes that are not admitted and corrected, it will make you to stay on that mistake. You'll become stagnant. Utakuwa stagnant, utakuwa pale pale, kwa sababu makosa uliyofanya ukaanguka, alafu usipojua iliniangusha, itakuangusha tena, itakuaibisha tena, itakuletea hasara tena, itakuumiza tena. Hallelujah. Hallelujah. Am I talking to you? Yeah? Wanasema what you cannot correct, you cannot grow through it. We only grow through them when we admit them. Point number 5. If you defend your mistake, you lose your position. Because a mistake, the other name of mistake is missing the mark, going out of the right direction, going out of the right place. So anytime you defend a mistake, you will lose your position. The Bible speaks about Adam and Eve. Eve was given an instruction, and Adam, that they should not eat the tree of life. But the Bible says, when Eve made a mistake, he transferred the mistake to who? To Adam. When God came and tell Adam, Adam, where are you? Say, I'm hiding because I'm naked. Did you eat the fruit? He did not admit the mistake. He transferred the mistake to Eve. And Eve transferred the mistake to who? To the snake. If they admitted it, and because when you admit it, you are repenting on it. The word repenting, you are repelling, you are against that mistake. So maandiko yanasema kwamba alipokataa makosa yake, kilichomtoa Adam kwenye shamba la Edeni sio tu kula matunda, ni kukataa kukubali makosa aliyofanya. So watu wengi hawataki kukubali makosa yao, wanaficha makosa. Wanaficha. Kila wakati unapoficha makosa yako, shetani analeta makosa ili kukutoa kwenye nafasi. Lakini unapokubali makosa yako na kurekebisha, hautatoka kwenye nafasi. So the mistake that they did, they defended their mistake.
The sin can only kill you if you defend it. But if you admit that I have sinned, nimekosea, nimefanya dhambi, na unaacha, basi unaokoka. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, unakubaliki makosa yako? Ama unaekelea watu kwamba you have done this, unasema oh, unajua hii nimefanya kwa sababu ya fulani, kama sio fulani singefanya, ni yali. Hallelujah. Point number ngapi? Point number 6. If you defend your mistake, you will create a system of errors. If you say creating a system of error, you are legalizing your mistake. Yaani unapokuwa mtu ambaye hautaki kukubali makosa na kurekebisha, unatengeneza mfumo wa makosa. Maisha yako inakuwa maisha ya errors. Because wewe ukubali makosa, na kama ukubali huwezi ukarekebisha kile ambacho hukubali. So unatengeneza system. You create a system of what? Of errors. That's why when Adam sinned and he defended the mistake, the mistake became a system. Ikatoka kwa Adam, ikakuja kwa nani? Kwa kijana yake nani? Kaini akamuua Abel. Alipoambiwa where is Abel? Akasemaje? Am I my brother? Can you hear that statement? Sinajua Mungu, am I my brother keeper? Na yeye ndiye amemuua. Mungu anamwambia kwamba I'm hearing what? The sound, the voice of the blood of your brother. Where is your brother? Because I'm hearing the blood. Yeah, the blood. Am I my brother keeper? Now the mistake of the father is now creating a system of what? A system of errors. So anytime you are corrected and you are defending your mistake, even if you are the boss and your staff, they tell you this is not okay and you are defending it, I tell you, you are creating system of what? Of errors. Is it in your family? Is it the ministry? You are creating a system. There are many people right now, their life have a system of error. From one relationship to another, from one business to another, from one position to another. Their life is full of errors. Tell God, God, have mercy on me. Deliver me from the spirits of errors. Anasemaje? So when you talk about spirit of error, errors and mistake is a spirit. If you allow it, if you accommodate it, it becomes a stronghold. Inakuwa ngome, unakuwa ni ngumu sana kurekebisha, maana imeshakuwa roho. It becomes a spirit. Any mistake that is repeated again and again, it becomes a stronghold. Inakuwa ngome. If you are a person who defend mistake, you will hate people. You hate people who correct you. Unachukia, yani mtu ambaye anataki kurekebishwa, anachukia mtu anayemrekebisha. Hataki mambo yake. Ndio maana kuna watu hata kanisani wakirekebishwa wanamchukia hiyo pastor, wanahama kanisa. Kuna watu ambaye hata wakirekebishwa na marafiki zake ama ndugu yake ama wazazi, ana block. Anakuambia mind your own business. Asema maisha ni yangu, shughulika na yako. Hataki kurekebishwa, anachukia. Proverbs 12 verse 1, NIV. 12 verse 1, then 15:32. 1, 2, 3, the whole church. Let's see together. Whoever loves discipline loves knowledge, but whoever hates correction is what?
Rudia kwa sauti. Eh? Whoever loves what? Discipline loves knowledge. But whoever hates correction is stupid. A person who loves to be corrected loves knowledge, because the more you are corrected, you get knowledge of avoiding mistake. But a person who is stupid is a person when you correct him, say, don't do this. A stupid person is a person who cannot be corrected. Is a person who defend himself. Jamani fulani, acha kuwa na hasira. Hii hasira kuletea shida. Hadi acha, unaniambia nini? Unaniambia nini? Fulani, acha na ume za watu, hasikii. Fulani, acha kuiba kwenye kampuni, hasikii. Fulani, acha kwenda kwa waganga. Waganga waleta shida. Yesu alisema jisaidie nikusaidie, sio mbaya. Wewe mwenzako unamwambia mwenzako ukirekebisha unasemanga nini? Muulize. Mwambie mwenzako fulani ukirekebisha unasikianga nini? Watu hawataki kuongea. Nasema mwambie mwenzako ukionywa unajisikiangaje, unasemangaje? Yeah? Fulani, acha kuongelea makanisa, acha kuongelea wachungaji. Wewe tonge, don't touch the anointed one. Anointed wa nani? Anointed wa nani? Wewe mwenzako wewe. Wacha kupost vitu kama hizo online. Itakuletea shida. Hasikii. Mtu ambaye asikia akionywa, ni Biblia inasema ni mpumbavu, ni stupid. Hii jina ni mbaya. Maana tumenyamaza. Ama na nyinyi hamtaki niwaonye. Verse 15. 1, 2, 3. Who neglects and ignores instruction and discipline despises himself. What is despising yourself? Yeah? Yeah? Kujidharau. So kwamba unapoonywa ukatae kusikia, kumbe unajidharau wewe kwamba mwenyewe, kwamba wewe sio kitu. Yaani haudharau mtu, unajidharau mwenyewe. Mimi nakwambia hakuna kitu watu wanachukiwa kama kuonywa. Ni kweli ni uongo? Yeah? Inakuwa inauma, ni chungu, ni kama kulikuwa na kadawa kalikuwa kanaitwa nini? Kulikuwa inaitwa chloroquine. Ama ilikuwa inaitwa quinine. Ulikuwa ukikunywa unakaa hivi. Ndivyo correction ni chungu sana, lakini ina faida sana. Hebu rudia tena pale. Turudie tena, repeat together. Ama tuwe Kiswahili, ama tuwe Kiingereza tu. Eh? He who neglects what? Eh? Instruction and discipline is but he who learns from rebuke acquire understanding and grow in wisdom. That when you are corrected and you admit the correction, then you will grow in wisdom. Well, this is a mistake. I will not repeat it again. I've learned through it. May God give you the spirit of correctable spirit. The Bible said the word of God is a proof for rebuke, correction, and approve. Because when you are corrected, kulikuwa na wanafunzi, sijui kama ulikuwa mmoja wao. Mwalimu akimark mtihani, akiweka mahali ataweka X, anavuta hiyo X, anaweka tick. Ama kuna wanafunzi kama hao? Darasa yenyewe haikuwa. Darasa yenyewe haikuwa. Akiekewa 10 over 30, anabadilisha anaweka 20 over 30. Hiyo mistake asiporekebisha final exam atagonga chini. Tofauti yake na ule ambaye ameanguka, anakuambia mwambia teacher, kwa nini nimepata 20? Nimekosa namba 5, namba 8, namba 10, namba 11. Nifundishe. Hiyo correction ikifanyiwa, kesho ikija tena hiyo kitu hatakosea tena. Na ule amevuta kajekea tiki, ikija Sasa itafika mahali sio hiyo mtihani ya national exam hapa sasa kuna watu wanafanya mtihani hapa mpaka leo KCSE yetu KCPE kitu ambacho tuliona tu ni marks, hatujaona hizo makaratasi. Ni kweli? Kwa hivyo haujui kama umewekewa right ama wrong. So kama umezoea mwalimu akikupatia homework unavuta. Ukiambiwa wacha na kitu fulani, wewe unavuta hiyo kitu unaweka tick. Subiria mwisho wake. Mwisho wake haitakuwa nzuri. Watu wengi hawapendi kurekebishwa. Tell your neighbor, neighbor, if you don't want correction, the Bible say you are stupid. But if you love correction, you'll grow in wisdom. Mimi niko na shuhuda ya watu wengi hapa kanisani tangu tumeanza ministry ambayo tumewaonya mpaka kuna kitu moja ambaye tuliacha kuonya watu sana, especially kwenye mambo ya relationship. Man of God, unaona hii picha? Huyu ndio msichana nimepata, nasikia roho yangu imemkubali. Man of God, unasemaje? Sasa shida watu wengi wanakujaga kuconsult lakini hawachukii hizo consultation. Ukimpatia ile kitu anapenda atafanyia kazi. Ukiumba ile hapendi atakuacha, atakublock. Ndugu mmoja amekuja akaniambia, man of God, mimi nimepata huyu msichana. Huyu msichana ni mzuri. Huyu msichana nimempenda. Nasikia roho yangu nikimwona tu nasikia yes, yes, yes. Nikamwambia, my brother, in the realm of the spirit I'm seeing 3 men and 3 children. Achana naye. Sasa, hey, lakini sidhani. Kulingana vile tumeongea naye, tumeongea deep. Mwambie mwenzako, wewe nini umeonywa ukakataa kusikia ukapata hasara? Anasemaje? Kuna watu hapa walionywa na wazazi wao, wengine walionywa na walimu, wengine walionywa na Mungu mwenyewe. Mungu anaweza muonya mtu. Ni ni uongo? God can give you a warning even in dreams. God can give you a warning through the man of God. God can give you a warning through his word. But the problem of the people, they don't want, they defend the mistake. No correction, no perfection. If you don't correct yourself, you can never perfect yourself. Because the correction brings perfection. If you are correcting every day, correction, you are learning every day. Because when you are saying, I love correction, you are saying, I love learning. That's where wisdom come and growth come. Hebu angalia andiko hii. Proverbs 5:12. Proverbs 5:12. Sikiliza hiyo. And you say, 1, 2, 3. 1, 2, 3. And you say what? How I hated discipline and my heart despised reproof. How do what? How I hated what? Discipline. Because correction is what? This, and this one say, I hate it. How I hated discipline and my heart despised reproof. Kuna mtu akionywa na mume wake, hiyo wiki nzima hawakuli, aongei, anaenda kulala sitting room. Kaambia, babes, achana hii. Nakwambia anabadilika mpaka anakuwa amemwagiwa maji baridi. Kuna mzee naye akionywa na mke wake, jamani, baba fulani, achana hii na hii. Nakwambia hivi, hiyo siku ndio mtakosana, ataongea mpaka vitu zingine za 1990. Maana hataki, anachukia. Kuna watu wako na roho ya inaitwa porcupine. Unajua porcupine? Amtaki. Naongea na wewe. Unajua porcupine? Kuna mtu tukimuita pia, how are you? Unaendeleaje? Kwa hiyo nilikuwa nataka hebu jaribu kabla tujaongea anaanza kurusha nini?
Yaani nakwambia kaa mbali na mimi. Kaa mbali na biashara yangu, kaa mbali na kampuni yangu, kaa mbali na watoto wangu, kaa mbali na maisha yangu. Haleluya. Hata kuna pastor akifanya na washirika, viongozi wa kanisa, pastor tunaona 1 2 3 tunafanya hivi. Ambia tu nyinyi ndio mmepakwa mafuta ama ni mimi? Unaweza ukapakwa mafuta, lakini unaweza kuambia kwamba hii si na hii tunaona kulingana na hii kitu tulikuwa tunaona tufanye 1 2 3. Man of God, tulikuwa tunaona kwa sababu ya hii na hivi na hivi tufanye hivi. Wewe ukamwambia, hakuna mtu anataka kumwambia kwa sababu he hate correction. He put a wall for correction. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, pokea roho ya kufundishika na kuonyeka. Haleluya. Haleluya. Watoto wote ambao walikuwa wanatii wazazi wao leo wako mbali sana. Wale ambao hawakuwa wanatii leo wanalipa consequences. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Sasa baba yangu aliniambia, baba yangu alinionya. Nilikuwa naona kuna ndugu mmoja alikuwa ameweka online, sijui kama last week kama lini, alikuwa ameweka kama anapanda stairs, anasema today I'm regretting the advice of my father, why did I not follow them? Anasema leo na regret, baba yangu alini advise, sikusikia, leo nakula matunda ya makosa ambayo nilikataa. Tuendelee ama tuachie hapo? Do you hate correction or you love correction? Yeah? You love correction or you hate correction? Tuendelee ama tuachie hapo? Tusonge mbele. You can die before time. Yani kama wewe ni mtu unaonywa, you are being warned, you are being counseled, and you will die before time. Utakufa kabla ya nini? Ya wakati. Because a mistake, that's why mistakes come from the word to mislead. If you are going to the wrong direction, kama unaenda kwenye direction mbaya, inaweza kuwa. Sikiza andiko hili la ajabu sana. Oh, Proverbs 29:1. Proverbs 29 verse 1. 1 to 3. He who is often reproved, yet stiff what? His neck will suddenly be broken beyond healing. Repeat again. Give me good news. Good news or Amplified Bible. 1, 2, 3. If you get more stumbled every time you are corrected. This is the best. If you get what? More stumbled every time you are corrected. One day you will be crushed and never recovered. One day, one day, you will be what? You will be crushed. And this is the Bible. This is not man word. This is a Bible. The word of God is alive and active. Anytime you have been warned, corrected many times, don't do this, don't do that, wachana na hii, achana na hasira, itakuletea hasara, achana na wizi, achana na uchawi, achana na wivu, achana na kitu fulani na usikii. Sasa siku moja utavunjika shingo na hautapona. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu leo wamepoteza marafiki zao Maana rafiki yake akimwambia ukweli, ana block hiyo rafiki. Na unaweka kwenye status, people should learn to mind their own business. Kwa sababu tu kuna kaonyo umefanyaje, umepewa. Kuna mtu akionywa hata kuongea na mtu haongei tena. Mtu akionywa hapa, jamani, wacha kuna shika mic hivi. Nakwambia hivi, ataacha hii uimbaji. Asema other people they think that they are the brothers of Jesus last born. Kwa sababu tu ameonywa. May God give us the spirit that is correctable. Hallelujah. Mwalimu mwenzako, ni nini nimepoteza sababu ya kutokutii? Anasemaje? Anasemaje? Jeremiah 6:10, Jeremiah 25 verse 7. I answered, who will listen to me if I spoke to them and warned them? They are stubborn and refuse to listen to your message. They laugh at what you tell me to say. Huyu ni Yeremia. Asema hawa watu ndawaonyaje? Hata leo ni hivyo, tuko ndani ya kanisa. Utaongea na watu lakini hawafanyaje? Hawasikie. They will laugh because they are stubborn. They don't want to listen. They don't want correction. They don't want reproof. They only love to hear what they love. Kuna watu ambaye wanataka tu kusikia ile kitu wanafanyaje? Wanapenda. Ukiongea kitu hapendi, hata kupenda. Na kitu ambaye saa zingine haupendi ndicho kitakuponya. Kuna mtu kimwambia, jamani fulani, naomba uwe na siri, wacha kuongea mambo yako kila wakati, kuambia watu wote siri zako, wacha, sio vizuri. Kwa nasikia kwanza namwambia fulani, hata fulani niambia nisikuambie hii siri, lakini nitakwambia maana ni yangu, ni maisha yangu. Shida ikimpata, oh, niliambiwa lakini sikusikia. Wewe mwenzako jifunze kusikia. Mungu akisema na wewe sikia. Mungu akisema kupitia wanadamu sikia. Haleluya. 22 verse 5. 22 verse 5. 1, 2, 3. But if you do not obey my command, then I swear to you that this place will fall into ruin. I, the Lord, have spoken. The Lord is guarantee the children of Israel that if you don't hear what I'm telling you, if you don't hear the warning that I'm giving you, this place, it will fall and destruction will come in this place. Wana wa Israeli walikuwa wanaonywa mara nyingi na manabii. Walienda Babylon sababu walionywa na wasikii. Wacha kitu fulani hasikii. Wewe mwenzako pokea roho ya kusikia. Wewe mwenzako pokea roho. Pokea roho ya kusikia kwa damu ya Yesu. Pokea roho ya nini? Tumalizie andiko kwenye hiyo point. Isaiah 42:20. 1, 2, 3. Israel, you have seen so much, but what has it meant to you? You have ears to hear with, but what have you really heard? Asa mna masikio, mmesikia, nimeongea sana, mumeona sana. Give me Amplified Bible. Give me Amplified Bible. 1, 2, 3. You have seen many things, but you do not observe them. Your ears are open, but no one hears. The ears are open, But you don't hear. That means what you have been told, it get to this ear, it go through the other one. Unaambiwa hii inatokea huku. Ndio maana hata mara nyingi Mungu anaacha kuongea na watu wengine, maana Mungu anamuongelesha mpaka anaona huyu mtu hasikii chochote. Mwambie achana hii kitu, ana mtu hasikii mpaka anaanguka. The destruction of Samson, it is because he did not hear what? The instruction. The Bible speaks, if you read the book of Judges 14, Judges 14, if you go verse 2 and 3, let's start verse 1. Start verse 1. 1, 2, 3, let's sit together. 1, 2, 3. Samson went down to Timnah. And at Timnah he saw a woman, one of the daughters of the Philistines. Philistines were the friend of Israel or the enemies? I'm not hearing you. Eh? Verse 2. So he went back and told his father and his mother, I saw what? A woman where? One of what? The Philistine? The daughter of the Philistine. Now get her for me as a wife. Kaambia wazee, wazazi, nimepita kwa Wafilisti nikaona msupu mmoja, naombeni muniletee awe mke wangu. Listen what is the advice and the correction of his parent. Eh? Tuendelee. Verse 3. Verse 3. 1, 2, 3. But his mother and mother said to him, Is there no woman among the daughters of your relatives or among all our people that you must go and take a wife from what? Uncircumcised pagans, Philistine. And Samson said to his father, Get her for me, because she looks pleasing to me. Mwangalie mwenzako. Umesikia? Aliwa jamani, Samson, in your relative, there is no a woman in the whole house of Israel that you are going to take this woman. Akasema, no, bring it for me. Those who are good students of the Bible, after some times, the same woman, yeah? Yeah? The same one who came and betrayed Samson, and he removed his eyes. Kuna watu leo hapa wameng'olewa macho. Achana na fulani, achana na huyo kijana, achana na huyo msichana. Leo wanang'olewa macho. Wanatembea physically, lakini spiritually wako hivi chongo. Muulize mwenzako, mwambie mwenzako, ulisikia wazazi wako? Watu leo hawataki mafundisho. Mwambie nini umeionywa na wazazi wako? Wazazi wa kiroho, wazazi wa kimwili, umeionywa nini? Mimi nashukuru kwenye hii kanisa kuna watu wengi tumewaonya na wakatusikia na baadaye wakaja wakaona faida. Kuna wale tumewaonya hawajatusikia. Tell your neighbor, neighbor, usikubali kung'olewa macho. Mwambie usikubali. No matter how pleasant it is. Kuna watu wako hapa hapa wananiangalia na wengine online. Kuna tu kitu uliambiwa na baba yako mama yako hukusikia. Leo nasema tu kama ningesikianga baba, kama ningesikianga mama yangu, leo singekuwa hivi. Ni kweli au ni uongo? Ni kweli. Watu wengi wanakujanga. I tell you, you better pay the cost of patience than paying the cost of ignorance. Nisemaje? Talk to your neighbor. Tell neighbor, you better pay the cost of what? Of what? Of what? Than paying the cost of what? Ignorance.
You better be patient. Say, okay, let me leave it for the sake, because time will never lie. Time will judge everything perfectly and justly. Wakati inajibu vitu kwa haki. Hallelujah. Hallelujah. Can I hear a big amen? Can I hear a big, big amen? Can I hear a big amen? Hallelujah. Am I talking to you? Am I communicating to you? Defending your mistake, it will bring shame to your life. Itakuletea aibu. Kuna siku utapata aibu. Unapoonywa, unaporekebishwa na utaki, siku moja utaaibika peupe. Peupe. And it will be too late to what? To correct. So kila siku unapoonywa, unapoonywa na Mungu, unapoonywa na watu ambao unaamini ni maonyo mazuri, alafu unalenga, kuna siku utaaibishwa peupe, na hiyo aibu hakuna mtu wa kukuvutia, hakuna mtu wa kukuondolea. Samsoni alipong'olewa macho aliaibika mbele ya Wafilisti na hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Hakukuwa na mtu. Chochote ambacho unaona ni sio kizuri unakifanya, leo Mungu anaongea na wewe, achana nayo. Wewe mwenzako achana nao. Mwambie ni hasira, achana naye. Ni uongo, achana naye. Ni tabia ambayo sio nzuri, achana na yenyewe. Ni watu ambaye si wazuri, achana na yenyewe. Kila tabia ambayo sio nzuri, achana naye, kwa sababu the devil use mistake to trap us. And if you don't correct them, iko siku itakuweka kwenye gereza la milele. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, do you want shame or glory? Tell God is talking to you today. Let me repeat. God is talking to you, is talking to me, is talking to you that is watching online. Achana na hiyo kitu ambaye, hiyo makosa umekuwa ukifanya, achana na yenyewe, kwa sababu iko siku utaaibika. Biblia inasema kwamba atavunjika shingo na hakuna mtu wa kumponya. Hakuna mtu wa kumponya. Hakuna mtu wa kumponya. Haleluya. Haleluya. Sijasikia amina kubwa. Sijasikia amina kubwa. Sijasikia amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Let me teach this something that's very powerful. It will help you how to correct your mistake. It will help you. Tell your neighbor how to correct your mistake. How to correct what? How to do what? How to correct what? Number one, learn to admit your mistake and correct them. Admit. Ukitaka kila siku jifunze kukubali makosa. There is one man in the Bible ambaye Mungu alimsaidia sana, anaitwa David. David alikuwa anafanya mavituko za ajabu. David, wote kwenye Biblia, hakuna mtu alikuwa anakuwa na makosa za kutisha kama David. Lakini Daudi alikuwa anakubalingi makosa yake. Alikuwa anasarenda kwa Mungu. Wote mnajua kuna wakati Daudi alienda kalala na mke wa nani? Yeah? Uria. Alipolala na mke wake akawa mjamzito. Daudi alikuwa mjanja mjanja. Akaenda akaambia mkubwa wa jeshi, alikuwa anaitwa nani? Akamwambia, muiteni nani? Uria aje apumzike kidogo, maana amepigana sana. Kumbe alikuwa na mpango. Akamwambia, bwana, kuja pole sana. Akapewa pombe, Akakunywa, akaambiwa enda ulale kwako. Jamaa akasema, ndalalaje kwa nyumba yangu wakati jeshi la Israeli linapigana? Akalala kwenye mlango na wanajeshi wengine. Kesho yake Daudi akasema, fulani, jamaa alienda kwake? Akasema hakuenda. Akasema kesho mpeni pombe nyingine nyingi ndiye aende. Hakwenda. Alipokataa akaandika barua. Akaandika barua akasema, akaandika barua na akampatia. Akamwambia peleka hii barua kwa mkubwa wenu wa jeshi. Jamaa akasoma, mfalme amesema mwekeni Uria front line ili apigwe nini? Apigwe mkuki akufe. Akakufa. Alipokufa, maandiko anasema Mungu akakasirika sana. Akamtuma nabii Nathan. Akamwambia, hebu enda umueleze Daudi hii kitu, maana sijafurahi. That man, he went and spoke with wisdom. Akamwambia Daudi, kuna kesi kwa hapa. Anasema kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na kondoo moja tu, na hii kondoo yake ilikuwa ni kama mtoto kwake, analala kifuani mwake. Aka siku moja kukawa na sherehe, wageni wakamtembelea jirani yake. Walipomtembelea, yule mtu akaenda akachukua ile kondoo ya yule mtu akachinja. Na huyo mtu alikuwa na kondoo nyingi, akaacha yake akachinja hiyo moja jirani. Daudi akasema huyo mtu aletwe auawe mara moja, mara moja, asicheleweshwe. Akamwambia huyo mtu ni wewe. Nimekupa wanawake wengi umewaoa, lakini huyu mke wa Uria mmoja anapigana, ukachukua na ukamuua mume wake. Daudi alianguka mbele za Bwana akaomboleza, Mungu akamsamehe. Kilichomsaidia, alikubali makosa yake. Ukitaka Mungu akuponye, jifunze kukubali makosa yako na kurekebisha. Hakuna mtu akosei. Msemaje? Rudia tena. Hakuna mtu. I'm not teaching you to go and say apostle alisema tunafanya makosa tunatubu. Paulo alisema kwamba will not take the grace of God for what? For granted. Hatutatumia neema ya Mungu bure kwamba leo apostle alisema ukikosea tu, wewe kosea tu unakuja unakosea. Hapana. Kuna makosa ambayo zinatokea kama wanadamu. So ikitokea usifiche makosa, tubu makosa yako, tambua makosa yako, Mungu atakupatia neema ya kuendelea. Proverbs 28:13. Proverbs 28:13. Inasemaje? 1 2 3. 1 2 3, all church. You'll never succeed in life if you try to hide your sin. Confess them and give them up. Then God will show mercy to you. You will not, if you are hiding your mistake, if you are hiding your sin, you will never succeed. But if you repent them, God will forgive you and show you mercy. So mercy will only work when we admit our mistake. That God, I'm sorry for what I have done. Any mistake you make and you defend it, it is like a virus. It's like what? A virus. Inakwenda kukula tu nini? Inakula pole pole, pole pole. Mama mmoja alikuja hapa, alitokea sijui ni Kiambu ama ni wapi, akakuja na familia yake hapa, nikaombea watoto wake, alikuwa na watoto watatu, nikaombea. Alafu baadaye akaambia watoto waende, yeye akabaki. Akaniambia, man of God, kuna kitu imenikula for 31 years mimi na mume wangu.
Akasema na nimekosa mtu wa kumwambia. Asema nimekosa mtu wa kumwambia. Asema mimi tulipozaa mtoto wa kwanza, asema tukazaa mtoto wa pili, walikuwa wamefuatana sana, wa kwanza wa pili. Sasa ile tunalealea, nikapata mimba mtoto wa tatu. Akasema tukasema na mzee, hawa watoto hatuwezi kuwalea, wacha tutoe hii mimba. Akasema tukatoa mimba mimi na mzee wangu. Akasema hiyo kitu inanikula kila siku. Sasa naona watoto wangu akiteseka, akasema ama ni yule mtoto tulimtoa. Akasema na hakuna mtu nimwambia. Akasema leo nilipoingia kwenye kanisa nikasikia kitu kiniambia tu kwamba leo confess hiyo kitu, sema vile mlitoa mimba. That 1 years. Mama baada ya kuongea hivyo alikuwa nimemwekelea mkono mpaka akaanguka, nguvu ya Mungu ikamjaza, alilala hapa madhabahuni. Nikamwambia Mungu amekusamehe maana ume confess ukakubali, utaona matokeo. Kuna watu wanatembea wako na vitu wanafanya na wanaendelea kuzifanya na hawachi na hawasemi na hawaongei, wamenyamaza tu kimya. Anasema mpaka kaburini ndaenda na enyewe. Wewe mwenzako, wewe ni nini unafanyanga hujai confess? Watu hawataki mafundisho kama hii. Watu hataki. Mimi nakwambia hivi, kuna vitu usipokiri, usipoacha, itakuwa virus. Itakuwa inafanyaje? Inakukula. Kama kuna vitu unafanya kabisa, unajua kabisa, na roho yako inakuhukumu, inakwambia achana na yenyewe. Kiri, confess, achana naye. Mwambie jirani, achana nayo. Unapoambia wengine waachane nayo, wewe unaachana nayo. Point number 2. But before we go point number 2, let us write this verse. It will help you in prayers. 1 John 1:9. 1 John 1:9. 1 John 1:9. 1, 2, 3. Let us see together. But if we confess our sin to God, He will keep His promises and do what is right. He will forgive us our sin and purify us from all our wrongdoing. So when we confess what is not right before God, and not just confessing, confessing and living it, God will forgive us. God will forgive our wrongdoing. The other word of wrongdoing is mistakes. Can we continue? Can we continue, church? Point number 3 or 2? Number 3. No, 2. How to correct your mistake. Number 2. Do not defend them. Do not defend them. Do not defend them. Do not defend. Usidefend, usifiche. Don't defend it. Don't defend it. Expose it. Leave it. Defending your mistake is hiding them, is holding them, is supporting them, or loving them. So do not defend them. So anytime you learn that this mistake, correct it and avoid it. Don't hide it. Don't defend it. Usifiche. Fanya kama Daudi. Ukiangalia, if you read Psalms 51, you will see how David is exposing his sin and the sin of how he was born through sin. Can you read the verse 1, 50, 51, Psalms 51. 1 to 3. 1 to 3. Be merciful to me, O God, because of your constant love, because of your great mercy, we wiped away my sin. Verse 2. Wash away all my evil and make me clean from my sin. Verse 3.
I recognize what? My faults. And I am always conscious of my sin. Hold on that. You see now? It's not defending what? His mistake is sin. He tell God, I recognize that I accept that I have done these things. I am always what? Conscious. What is conscious? Aware. Aware. So I'm very sober. I'm aware of the sin that I have done. So you must recognize them because you are not hiding. You recognize them and you know them. So verse 4. Verse 4. I have sinned against you, only against you, and done what you consider evil. So you are right in judging me. You are justified in condemning me. Tuendelee. Verse 5. I've been in evil. I have been evil from the day I was born. From the time I was conceived, I have been sinful. Verse 6. Sincerity and truth are what you require. Fill my mind with your wisdom. Verse 7. Remove my sin and I will be, wash me and I will be whiter than snow. So the first thing he recognized is sin. He accepted it. Then he began to confess, to surrender. Akaanza kutubu, akaanza kunyenyekea mbele za Mungu. So ukitaka Mungu akuguse kila siku, jifunze kujua makosa yako na kukiri. Don't assume your mistake. Don't assume them. Don't assume. Usilenge shida yako, usilenge dhambi zako. Point namba ngapi? Number 3. Audit your weakness always. Audit, audit, you audit, audit your weakness always. Always sit down and audit your weakness. Everybody have his weakness. There's a difference between weakness and wickedness. I'm not about wickedness. I'm talking about weakness. Madhaifu yetu. Because the devil uses what? Our weakness to put us into mistake. The devil does not use our strength only, but he also uses our weakness. Shetani anatumia madhaifu yetu. So when you know that I am weak in this area, so learn to audit it and avoid it so that the devil cannot take advantage of you. Ukijua wewe ni mtu ambao uko na hasira, ukisikia umekuwa disappointed, nyamaza, kaa kimya, tafuta mahali utulie. Maana unajua kwamba mimi hasira yangu naweza nikapiga mtu, naweza nikatukana mtu, naweza nikafanya kitu. So wakati ninasikia nimepona hasira, hiyo ni weakness yangu, mimi natoka tu sehemu na nyamaza. Kijua. Mwambie mwenzako, what is your weakness? Mwambie weakness yako ni gani? Anasemaje? Kuna watu wana weakness ya hasira. Kuna watu wana weakness ya uongo. Kuna watu wana weakness ya kiburi. Kuna watu wana weakness ya zinaa. Kuna watu wana weakness ya aina nyingi. So kila mtu akona madhaifu yake. Tuko mwilini, hatuko wapi? Hatuko roho, tuko mwilini. Miili yetu iko na madhaifu. So ukishajua mimi niko mdhaifu hii area, so jifunze kujilinda kwenye hiyo eneo ambayo uko weak. Unaona saa hii mtu ako hapa, mtu ambaye ako na kidonda, ako makini sana kuliko mtu ana kidonda. Ni kweli? Mtu ambaye ako na kidonda kwenye mguu, saa hii nikipita tu hivi, unaona anafanya hivi mguu. Usije ukanikanyaga. Ni kweli? Mtu ambaye anaumwa na mkono, hata kumsaidia anafanya hivi, ndio, na shida hapa. Hata usije ukafanyaje? Kwa maana najua weakness yangu ni mguu imevunjika. Mwingine ni macho.
Mwingine ni tumbo. Anasema mimi sikulangi kitu fulani maana tumbo yangu iko na acid, so hataki hiyo kitu. So ndivyo ilivyo, ukijua mimi niko na weakness hii, ilinde, kaa mbali. Kaa nini? Kaa mbali. Yeah? Kaa mbali. Hata kuna vitu ambao una watch, kuwa makini. Ya mimi niko na weakness, siwezi nikawatch vitu fulani, siwezi angalia vitu fulani, itaniletea shida. Psalms 139, 23, 24. 1, 2, 3. Examine me, O God, and know my mind. Test me and discover my thought. David, in simple word, is telling God, audit me. Audit my mind. Audit my heart. Test me. 24? 24. Find out if there is any evil in me and guide me in the everlasting way. Learn to tell God, God, audit my mind, audit my spirit. Kuna watu ambao the biggest mistake is what they think. Vile wanawaza mabaya, hiyo mawazo mpaka inaweka kwenye shida. Na hiyo sema, audit my mind, test me, see if there is anything evil in me. See if there is anything evil in me. So every day, learn always to pray and tell God, God, audit me, audit my character, correct me, teach me, give me strength to overcome my weakness. Hallelujah. Point number ngapi? Point number 4. Force yourself to live according to the word of God. Force yourself. Force. The flesh does not want the will of God. So force yourself to live according to the word of God. Because the word of God is the only thing that is perfect. The word of God is the only thing that can hold you, can maintain you, can protect you, can build you to the ways of God. So give the word of God a big part of your heart. David said, I have kept the word of God in my heart so that I will not sin against you. So what was helping David is the word of God in him. Psalms 119 verse 11. Give me good news. Give me Amplified Bible. I kept your law in my heart so that I will not sin against you. I have kept your law in my heart. There's another verse say, I have kept your word in my heart so that I may not sin. Amplified Bible. Your word I have treasured and stored in my heart that I may not sin against you. That I have treasured. I treasured your word in my heart. The quantity of the word in your heart is the strength in your life. If you have the word of God, the enough word of God in you, you are strong enough to overcome the world. No one has power to overcome the world without the word of God. Hakuna mtu anaweza akashinda dunia kwa nguvu zake bila neno la Mungu. Hebu eka Kiswahili. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Usiweke neno la Mungu kwa vitabu, usiweke kwa simu, usibebe tu Biblia. Wacha neno la Mungu likae ndani ya moyo wako, maana neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni nyundo. Ikiingia ndani ya moyo wako, it crush the desire of the flesh. Ndio maana hakuna kitu ngumu kama Biblia kusoma neno la Mungu na kuifanyia kazi. Sasa nikipita hapa niekee watu mic, nimuulize wiki hii ni neno gani umesoma? Umesoma Biblia mara ngapi na ukaifanyia kazi? Ni watu wachache sana.
Muulize mwenzako, umeweka nini ndani ya moyo wako? Umeweka nini? Muulize tu pole pole. Umeweka nini ndani ya moyo wako? Maana moyo wako, Yesu akawaambia wanafunzi, kimjaacho mtu ndicho kifanyaje kimtokacho. Kila ambayo imejaa ndani ya mtu ndinatoka. Ikijaa dunia, dunia ndinatoka. Ikijaa neno la Mungu, neno la Mungu ndio linatoka. So ukiona mtu anatukana, ukiona mtu anafanya vitu vya ajabu, hizo ndio vitu zimejaa ndani ya moyo wake. So ni muhimu sana kila siku jilazimishe, hata kama roho haitaki akili, lazimisha neno la Mungu ndani ya moyo wako. If the word of God is full in your heart, the enemy cannot get a room to put anything else in your heart. How is the quality? The quality and the quantity of the word of God in your heart. Mtu ambaye hana neno ataanguka tu, atazini tu, ataiba tu. Maana neno la Mungu inaweka mtu hofu. Listen to me. The word of God give you fear. When you have the word of God, hata unataka kuongea kitu unasikia tu kama unastuka. Ndio maana ukitaka kujua your heart is empty. If you want to know your heart is empty, ukifanya kitu mbaya hata uoni kama kuna kitu umefanya. Hata ukitukana watu, hata ukifanya kuzini, hata ukiiba, hakuna kitu, because ukiwa na neno la Mungu, it will judge you. It will tell you what you are doing is not right. Hata kama ni mwanabiashara unafanya biashara, hata ukijaribu kutaka kufanya kitu fulani mbaya kwenye biashara yako, unasikia kwamba usifanye hivyo, Mungu hapendi hiyo kitu. Because the word of God is light, so darkness does not have a room. I pray for you today. May you receive grace to have the word of God in your heart. Pokea neema ya kuwa na neno la Mungu. Haleluya. Wewe mwenzako, soma neno la Mungu kila wakati. Soma kila. The late TB Joshua anasema, read the word of God repeatedly. He says slowly, keenly and repeatedly until it dissolve in your heart. Usisome tu Biblia saa ile uko na shida. Unafunga Biblia tu hivi. Nasema Baba, kwa jina la Yesu sema na mimi Bwana wa mabwana. Fanya hivi. Unasema hiyo bado hiyo haijaingia vizuri. Wewe mwenzako hapana. Mwambie hapana. Mwambie huyo sio Mungu. Mwambie huyo sio Mungu. Hallelujah. Am I talking to you? Am I talking to you? Am I talking to you? Point number ngapi? How to correct your mistake or avoid your mistake. Avoid bad companies. Avoid bad companies. If you see the people you are moving together, what they are talking every day, what they are discussing is not building you. Achana hiyo kikundi. Achana watu. Because the Bible say bad companies will do what? Will corrupt good character, morals, behavior. So the people you listen every day, the talks you talk every day, it controls you. So if they are good, they will take you to the right direction. If they are wrong, they will take you to a wrong direction. So monitor your association. Monitor it. Monitor your association. Your association carry a very big impact. It can create a system of mistake, or it can create what? A system of perfection. Hallelujah. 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 Tell your neighbor, who are your inner circle? Who are your inner circle? What do you discuss? What do you say? Are they building you?
Are they creating a good system or a bad system? Hallelujah. Hallelujah. Thank you for the word of today. Thank you for the teachings. Baba ni asante. Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana nakushukuru. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu. Kila mmoja, hata watu kule nyuma wasimama, kila mmoja simama. Inua sauti yako. Mwambie Bwana asante. Neno lako ni nyundo, neno lako ni upanga, neno lako ni moto. Nimepokea neno lako. I have received your word, Lord, with a heart of humility. May your word reign in my heart and transform me. Let your word take part in my life. Neno lako naifungulia ndani ya moyo wangu. Hebu fungulia neno la Mungu ndani ya moyo wako, ikazae matunda. Tell God, let your word reign in my heart and change me. Where, Lord, I cannot correct the areas that I have failed to correct for a long time, let your word reign. Give me power to correct them. In the name of Jesus, give me grace to correct them. Inua sauti, omba. Mwambie Bwana, nipe neema. Nipe neema Yesu ya kurekebisha makosa yangu. Any error that will cause destruction in my life, God, give me grace to change. Give me grace, give me grace. Pray, give me grace. Tell God, give me grace. Grace to correct my mistake. Grace to correct my mistake. In the mighty name of Jesus. I want to pray for yourself. Listen to me. If you cannot correct the error in your life, hiyo error inaweza kupeleka jehanamu. A simple error can destroy everything in your life. There are things that we cannot control by ourselves. There are some weaknesses we cannot control unless the Holy Spirit control for us. I want you to begin to pray this prayer point, and I want you to rebuke it, that God, every spirit of errors and mistake in my life, I overcome you by the blood of the Lamb. Spirit of errors, spirit of mistake, roho ya makosa, roho ambaye kila wakati kwenye makosa, repeated mistakes, makosa ambayo inajirudia kila mara, ambayo imejirudia kwenye familia tena. Mwambie Mungu, ninaomba, give me grace to overcome those mistakes. Give me grace. Give me grace. By my own, I cannot do it. Holy Spirit, give me power. Spirit of mistake. And if you can mention that area that you feel, this area, this one, imenishinda. Holy Spirit, help me, deliver me, set me free from this area. So I want you to pray with all your heart. Every time God sends his word, there's someone God wants to deliver. Ukiona Mungu ametuma hii neno, kuna mtu Mungu anataka kumponya leo. Kuna mtu leo Mungu anataka kumuokoa. Kuna mtu leo Mungu anataka kumtoa mahali. Hebu open your heart and allow the Holy Spirit to get in you. David say, examine my heart and my mind. Tell Holy Spirit, examine me today. Every error in me, go, come out. Holy Spirit, examine me, my mind, my thought, and take away every error in me. Hallelujah. Are you ready for prayers? Are you ready, church? Are you ready to pray for yourself? This is for your own benefit. Raise your hand. Raise your hand, everybody. Say, Lord Jesus, here I am. Thank you for your word. Thank you for your word. I am ready for your word. I accept your word. I receive your word. Let your word examine my heart, examine my mind, examine my spirit. Every spirit of mistakes, of errors in my life that is holding me, oh Lord, deliver me today. Release me today. Free me today. Free me from mistake. Free me from mistake. Free me from mistake. Free me from mistake. Pray for yourself. Pray for yourself. Pray for yourself. Pray, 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 pray. Tell God, help me. I cannot do by my own. I cannot do. Those who are praying by faith, those who are praying by the Spirit, the Spirit of the Lord is going to touch you. Errors, errors. Tell God the repeated errors, repeated errors in my life, repeated errors in my life, repeated errors in my life, repeated errors in my relationship, repeated mistakes In my business. Lord, help me to correct. Help me to correct. Help me to correct. Nibadilishe Yesu. Tell God, I don't want to repeat the same mistake. I don't want to dwell in mistake. Help me, Lord. Here I am. I wish you could pray with all your heart. Allow the Holy Spirit to examine you. Oh, Jesus. Help me, Lord. Help me, Lord. Help me, Lord. Help me, Lord. I am tired of my mistakes. I am tired of my mistakes. I am tired of my mistakes. I am tired. Tell God I am tired. Tell God you are tired of any mistakes in your life. Those mistakes that are destroying your integrity, that are destroying your career, that are destroying your life, your relationship, your business, your connection. Tell God, free my heart, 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 free my heart. Something is happening, something is happening. I feel something is happening. Kuna kitu inafanyika, kuna kitu inatokea katika ulimwengu wa roho. There are people that will deliver. You error, you mistakes, go out. Leave me, leave my mind, leave my spirit, leave my life. Cast it out, cast it out, cast it out, cast it out.